Gangana Info Channel. Subscribe now.
It was a blessing year kwangu kwa sababu nimeongeza rafiki, nimeongeza watu ambao wananiamini kwenye career yangu, lakini nahisi kuna opportunities ambazo zilikuwa zimejificha zinajitokeza.
Okay. Okay. Okay.
Niseme asante kwa Watanzania kunipa ridhaa wakati nimesema kwamba muda umefika wa mimi kuacha, kusema no, haiwezekani, tuendelee. Lakini pia niseme asante kwa Harmonize kwa kujitoa kaka yake kwamba bwana, now man, we have got to move man, this movement has to go on.
Okay.
Kwa ridhaa yenu nyinyi nyuma cameras ambao ni media, you took charges of my issues na leo niko hapa tunazungumza. Kwa hiyo kwangu mimi haukuwa mwaka mbaya sana, lakini naona kuna kitu kwa mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Tumzungumzie mlengo ambao wa usiku huu wa leo, Country Boy. Kwako wewe kama kijana ambaye unamuona anakuja kila siku anafanya vitu vingi, unamzungumziaje hususan katika hii album mpya ambayo ameitoa?
Nyinyi nyote na mimi mtaagree kwamba mziki una changamoto nyingi sana, na nilipopita mimi mpaka watu wananiita inspiration ni kwamba wanajua kuna ups and down na kuna changamoto za kutengeneza album, kuna changamoto za kudeal na ma DJ na media na DJ na society, scandals and everything. Country nimefanya naye tour zaidi ya 9 au 10 hapa katikati. Tour zangu mimi naye zinakuwa kimya kimya kidogo, tunatafuta chini chini. Ni msanii mstamilivu, ana discipline, lakini ukiacha hilo ana talent na he's dedicated to his job.
Okay.
Nimeangalia show nyingi, anafanya vizuri kuliko hata watu ambao wamekuwa exposed kuliko hata yeye. Humbleness ambayo yuko nayo ndio inamfanya afike hapa alipo, inanifanya mimi nifike hapa kumsupport, kwa sababu hizi ngoma nimezisikia kwenye gari kabla hazijapangwa, hii ende namba ngapi, tunaongea bwana bro, unadhani ikae wapi tuna. So I respect what he has done, na alivyoniita nikasema nije nimsupport mdogo wangu kwa sababu na yeye amenisupport katika matukio mengi sana.
Okay.
Yeah.
Kwa Tanzania kuna wasanii wachache, wapo wasanii wengi, lakini ukizingatia kwenye nchi kama tuseme Nigeria, ukitaja list ya wasanii wakubwa wenye level ile financially, kwa ukubwa wake, kwa mfano kama kuna Burna, kuna Davido, kuna Wizkid wanafanya mengi kimataifa. Unadhani kwa nini kwa Tanzania tuna wasanii wa both wa kike na wa kiume wachache, lakini pia hata wanaoenda kwenye ngazi ya kimataifa wachache pia? Unadhani ni kwa nini?
Mimi nadhani niwapongeze ambao wamekwenda kwa sababu wana juhudi binafsi. Unajua ili ufike malengo lazima tia pia nia na juhudi.
Okay.
You might have a talent but you don't reach the goals. That should not demoralize you. Wanaweza kukatisha tamaa lakini lazima usimame.
Okay.
Hizi ni fikra zangu mimi.
Okay.
Yeah.
Last but not least, kwa sababu tupo kwenye mwaka mpya, kuna vile vinyongo ambavyo vimetoka mwaka 2019 na miaka mingine ya nyuma yote. Tuzungumzie wewe na T.I.D, what happened kwenye ile siku ya birthday ya Shilole. Sasa hivi mmesettle au hali ikoje?
Wakati unajua mimi Shilole ni mdogo wangu ambaye nimetoka naye mbali. Alivyoniambia bro na birthday nikaenda. Lakini unajua nyinyi always mko pale kufanya kazi yenu na mimi naheshimu kazi yenu. So nilivyoitwa sikuwaza beef yangu mimi na T.I.D, niliwaza sister ameniita, nikawaza nyinyi mpo na you need content. Nikasema nifanye ama nisifanye, lakini baadaye nikajitoa nikafanya. So wakati naimba nikamuona yuko nyuma. You know, it's a strange feelings when you talk about somebody bad and then katika matukio yake you're always there for him, na anapokuambia usifanye hiki unakiri mbele za watu, lakini ukiwa na watu wengine unabadilika. I've learned to deal with all situations. Mimi najua maisha, nimepita hatua nyingi, sio kijana, mimi ni kaka. No matter when you talk to me in the presence of people, there is no fear in my eyes. What you see is real. And I have never feared what I speak kwa sababu I know it's wise. Haya ni maisha. Poa. Haya ni maisha. So with T.I.D najua psychologically inaweza ikawa sio muda sahihi ya mimi kuzungumza naye kwa sababu we are two different things.
Okay.
Lakini I support his music, I love his music. I just don't like the devil ambaye yuko ndani ya mwili wake. Na naamini Mungu atamsaidia.
Gangana Info Channel. Subscribe now.